Leo ni siku ya kimataifa ya wanawake na wasichana wa asili ya Kiafrika. Ni siku maalum ya kutambua mchango, nafasi na changamoto wanazopitia wanawake wa bara hili lenye utajiri wa tamaduni na historia. Katika kuadhimisha siku hii muhimu, Majestic Digital TV inamwangazia Profesa Leila Abubakar kutoka Chuo Kikuu cha Kiufundi cha Mombasa. Hapa anaelezea umuhimu wa siku hii na mchango wa wanawake katika jamii yetu.
Hii ni kama fursa ya yule ya ulimwengu mzima kujaribu kujitathmini wamefanya nini katika kumpa yule mwanamke maanake mamlaka na pia kumpa ile haki yake. So naona ni vizuri kutukiwa na hii siku ambayo itawafanya wale role models, wale ambao wameweza kufanya mambo ambayo wazungu wanaita ku break the glass ceilings, eh? Wameweza kufanya mambo ambapo zamani ilikuwa wakifikiria mambo ya wanaume tu ndio wanaweza kufanya. Sasa wakija wale wanawake wakielezea role models zile, inawafanya watu wanaanza kukumbuka na pia kufikiria kama hao mama zetu, watoto wetu, ndugu zetu, na wao tumewapa fursa na wao pia kujiendeleza. So mi naona ni siku nzuri sana kwa sababu inatufanya tunarudi nyuma kujiangalia, je, tumepiga misamba kiasi fulani kuhusu katika kumpa huru huyu mwanamke.
Profesa huyu ana historia ndefu ya mafanikio kitaaluma, akiwa na shahada kadhaa kutoka vyuo vikuu nchini.
Nilizaliwa hapa hapa Mombasa na wazazi wangu walikuwa kwa hapa Mombasa na nikasoma Mombasa. Nilisoma kutoka nursery mpaka primary mpaka nikaenda secondary. Wakati wetu sisi kulikuwa kuna high school, tukaenda tukifanya na A levels form 5 na form 6 pia nikaifanya hapa hapa Mombasa. Alafu ndo nikaondoka kwenda Nairobi, wakati chuo kilikuwa ni hicho kimoja tu, University of Nairobi, ndo nikaenda nikasoma chuo hicho. Lakini masomo yangu yote nilianza hapa hapa Mombasa. Mwanzo sisi ilikuwa wakati wetu sisi wakati wa secondary school unasoma masomo yote, kisha alafu sasa ukija ukiingia high school ndo unachagua. Kuna hizi pathways ambazo zinazungumziwa sasa, wakati huo pia zilikuwako. Sasa nilipoenda form 5 na form 6 Allidina Visram High School, nilisomea mambo ya science, usayansi. So nilipokwenda University of Nairobi nikaenda nikasomea sasa biochemistry. Sasa mimi ni profesa wa biochemistry na chemistry. Changamoto yangu mwanzo sio kwa sababu mimi mwanamke, kuna na pia ile changamoto ya kwamba mimi ni mwanamke wa Kiislamu pia, ushaona. Na utakuta ukiwa wasoma, wakati nasoma kwa mfano nilipomaliza standard 7, wakati wetu tulikuwa ni standard 7. Nikimaliza standard 7 nilipokuwa naenda form 1, kuna wenzangu ambao walipomaliza standard 7 waliolewa, ushaelewa. Haya, tukija tukifika form 4, wengine nikawaacha, wakawa wanaona wao sasa washakuwa watu wazima wafaa kuolewa, hawakuendelea kujiendelea na masomo. Nilipokwenda form 5 na form 6 pia watu wengine niliwaacha. Sasa kuna hiyo pia changamoto ya kuwa watu kwetu wanaolewa wakiwa wadogo bado. Ushaona? Sasa wewe unaonekana wasoma tu. Hata watu nilipokuwa nimeenda Nairobi kusoma university, wao walikuwa wakifikiria na majirani ama marafiki wa mama walikuwa wakifikiria mimi nafanya kazi kule Nairobi, nimeenda kufanya kazi. So wakisema, oh, I don't know whether I should say that joke. Kulikuwa na wakati hapa Mombasa kulikuwa na shida ya mchele na ulikuwa unapatikana kule Nairobi kwa sababu karibu na Mwea. Basi mwanamke rafiki yake mama mwambie mtoto wako akuletee mchele. Mama anasema mtoto wangu asoma huko, you know. Yeye wao wafikiri afanya kazi, ushaelewa. So hiyo ndio changamoto moja, na pia kisha alafu kuna changamoto nyingine kama ninavyosema, ukiwa sasa pia ushamaliza na ama wachukua yale masomo mwanzo, pia ukiwa pale university pia namna vile utakavyovaa, ushaona, wengine wanakukejeli, wengine wanaona mbona unajifunika, eh. Sasa vitu kama hivyo pia vilikuwa pia vyachangia. So ndio nakwambia mimi shida yangu sio kuwa mwanamke, kuna na hiyo shida ya dini pia, ushanielewa, na vile mavazi utakavyovaa na zile tabia ambazo Wewe umetoka Mombasa, tabia zako ni tofauti na kule tabia ni tofauti. Sasa hiyo saa ya kusoma. Lakini sasa pia ukishamaliza sasa ukiwa waanza kazi pia, sasa unapata pia changamoto nyingine, kwa sababu ukiwa uko active, wewe unataka kufanya mambo yako na kujishughulisha ile kujiendeleza. Hasa kuna watu wengine wanasema, huyu kimbelembele, huyu anajifanya mjuaji, vitu kama hivyo. Lakini inatakaniwa siku zote mtu hataki aanza kukufikiria huyu ajifanya tu. Wewe always ama siku zote jaribu kufanya zaidi. Ushaona, ile kutia bidii kwa ile kazi zako, kwa sababu hata wale wengine wenzako sasa wataweza kuja kwako sasa pia kukushauri, kutaka ushauri na nini, ushaona. Sasa vitu kama hivyo inatakaniwa wewe pia usivunjike moyo mtu akikwambia, wala usijibu watu kwa ujeuri. Tukulia kuwa kama ninavyosema, kuna watu wa tabaka mbalimbali na tabia mbalimbali. Sasa ikiwa wewe utakuwa ukiudhika ama utakasirishwa na maneno ya kukejeli wanawake katika maofisi, basi hutaweza kukaa wewe, hutaweza kufanya kazi. Sasa hizo ndio vitu kama hivyo. Manake ama mwanamke ukiwa pale kazini, ukianza kazi, kama nilipoanza kazi bado mdogo, unaona, unakuta watu, wewe mbona unajifunika? Oh, ninino hii mambo ya ninino sexual harassment, it is there, it is there. Unakuta mtu anakuita anakuambia, nikupeleke tukutane jioni. Sasa unashangaa wewe ndio ukakutana na mtu jioni usiku, kuna jioni kufanya nini? Ushaona? Alafu mpaka sasa lazima wewe mwenyewe ndio anakuambia lead by example, na kisha wewe mwenyewe pia uwe na msimamo. Lazima uwe na msimamo. Ukiwa na msimamo, mtu hawezi kukuingilia ama kukuchezea na nini. Sasa vitu kama hivyo, ikiwa wewe una msimamo na una pia wale, manake wewe kama mama ndiye mwalimu mkubwa nyumbani kwako pia. Ushaona, wewe ndio maanake mwanamume mara nyingi mwanzo hayuko, na hata akiwako yeye si anayekuza wale watoto. Yeye kazi yake ni kuleta pesa tu za chakula na nini, ushaona, na matumizi basi. Lakini anayejua habari ya mtoto, mtoto mgonjwa, mtoto ana hivi, anahitaji hivi, anahitaji hivi. Ni mpaka sasa watoto wamekuwa wakubwa, lakini pia akitaka kitu badala ya kumwambia baba yao atakwambia, ataniambia mimi. Ushaona, mpaka sasa wote naambia simu mwambie ni baba yenu awapatie, kwa sababu wewe ndiye mlezi, wewe ndiye mwalimu pale nyumbani. Sasa wale watoto watakuiga wewe yale mambo unayofanya. Ikiwa wewe wawasisitiza mambo ya masomo, watakuiga na wao watafuata hiyo. Lakini wewe ikiwa huna habari na wewe ni hao watu wa TikTok na uko mbele, maanake uko all over, huna time na watoto wako ya kuweza kuzungumza nao. Kwa hivyo lazima, ndio nasema wewe kama mwanamke, sisi pia lazima tuwe na msimamo, tuwe na msimamo. Maanake wewe mwenyewe ikiwa utajidharau ama wewe mwenyewe hujithamini, na huwezi kuexpect ama huwezi kutumaini mwanamume akuthamini wewe. Ushaona? Mwanamume atakuchezea kwa sababu aona wewe nini, lakini yeye mwenyewe anajua yupo wa kuchezea na yupo sio wa kuchezewa. Sasa empowering wanawake ni muhimu, tu empower sisi wanawake, na pia uweze kujua limits zako. Usimwate mwanamume kafika hii femicide inatokea kwa sababu wewe mwenyewe umemwata mwanamume amekuninino, amekuzoea mpaka ya kuwa ajua huna la kufanya, utabakia pale pale, hataki kufanya nini. So I think hii mambo ya sexual harassment ama hii gender based violence tusikubalie tangu mwanzo, na tuwafanyie watoto wetu wawe ni vitu ambavyo hawatokubali. Na kisha sisi watoto wetu wa kiume pia tuwafundishe ya kuwa si sawa wewe yule kama ndugu yako wewe wa kike utakubali akifanywa kama hivyo na mwanamume mwingine. Kwa hivyo lazima pia wale watoto wa kiume tuwafundishe kuwa wasiwe na madharau kwa watoto wa kike, wasidharau watoto wa kike, wasiwapige watoto wa kike na vitu kama hivyo. Sasa yote inakuja kwa malezi.
Anasema kuadhimisha siku hii ni njia ya kuthamini wanawake wa Kiafrika, kuwaonyesha kuwa wao pia ni nguzo muhimu katika maendeleo ya jamii, kimaadili, kiuchumi na hata kisiasa.
Nafikiria zaidi pia ni kama siku kama hii kuwe na issue za role models ambao Waafrika ambao walioweza Kujiendeleza, eh? Sisi Mkenya Wangari Maathai yule alipata Nobel Prize winner in environment, eh? Walikuwa watu wakimwambia tangu lini ni nini, nakumbuka ma MP hao wanasiasa, mvua na kupanda miti yahusiana vipi, eh? Mpaka wakawa wafanya kama stihizai. Nakumbuka hivi kwenye TV kumsikia MP akisema maanake maji nini, wakati watu anatosha watu kwenye msitu siku zile wasivamie misitu na nini. Sema wao walikuwa wataka land grabbing, wao wataka wa grab land. Hivi sasa tumerudia yale yale alikuwa akiyasema yeye, sasa tupanda miti na yeye alikuwa akisema hizo stories, watu wapanda miti. So tuko na watu ambao ni role model wanawake ambao tutaweza kuangalia na kuwatarajia kuwa hawa wametufundisha na sisi tuendeleze yale maneno walikuwa wakiyasema. Wao ni mwendelezo kwa sisi na sisi tuweze kujiendeleza. Ushaona, iwe ni mfano mwema kwetu sisi, eh? Na Kenya hatuna sababu, tuko na watu ambao tunaweza tukajivunia upande wote, upande wa masayansi, upande wa ambao si wa science, ushaona, na Afrika pia kwa jumla, ushaona. At least sasa hapa next door tuko na President Suluhu ambaye ni mwanamke, eh? Zamani tulikuwa tukizungumza wa Liberia, lakini sasa next door tuna president ambaye ni mwanamke and na anafanya vizuri hapo huko kwao. So kuna watu ambao tunatakaniwa saa yote wawe ni role models tuwe tuwaangalia, na ikiwa hata kama hata hizo mambo za arts, eh? Huyo Lupita Nyong'o si ni nino an award winner, ushaona. So wako wengi our athletes. Faith juzi wamepata, wana break records, eh? Lakini hatuwapatii ile fursa ya kuwapatia nafasi wakati kama huu waanze kueleza zile achievement zao, vile wameachieve vitu gani na wamefanya nini ambayo waweza kuwapatia moyo watoto wetu nao waseme na mimi naweza. Ushaona? Kwa hivyo lazima muwe na watu wawe na ile aspiration ya kuwa naweza, yawezekana. Ushaona, sio lazima tubakie nyuma nyuma. Sasa hivyo hawa watoto wetu tutafanya sana hii mambo ya career kwa advice na kuwaeleza na nini, na kama navyosema role models ni muhimu sana, muhimu sana. Even as a reporter, ukienda mahali ukiwaonyesha wale that I can be a reporter, watu wana ninino, wana appreciate, ushaona. Oh, kumbe yawezekana. Unajua maanake twasema Waswahili wasema akili ni nywele, kila mmoja na zake. Huwezi kusema kila mmoja awe daktari, kila mmoja awe engineer, kila mmoja awe scientist. No, kila mmoja Mwenyezi Mungu amempa kipawa chake, na kile kipawa chake tukikijaribu kukikuza, basi yule mtu atakuwa mtu tofauti na ataweza kujiangalia maisha yake na atakuwa happy. Kama mimi nyumbani, mimi nasema sitaki kumchagulia mtu maanake kazi ya kufanya, kwa sababu yeye mwenyewe ndo anajua ile career ambayo yaitaka. Yeye mwenyewe yajua apenda nini. Yale masomo mtu amekuja hapa ananiambia, "Oh, umemfungua medicine, nataka nini, mtoto wangu afanye medicine." Ukiangalia result slip, hizo masomo ya science yote ndo amepata C, C, C. Sasa wajiuliza, surely wewe huyo wewe ndio unataka afanye medicine, lakini yeye kipawa chake si cha medicine. Yeye ndio ukiangalia zile art subjects amefanya vizuri sana. Sasa huyo ndio mzuri, na tena alikuwa wewe ashapewa nini ya communication studies hapa, ashapewa nafasi. Sasa babake ataka afanye medicine, na wewe ataka akufanye wewe hiyo medicine ama vipi? Mwanzo to start with qualify kwa sababu science hajafanya vizuri, ushaona. Sasa vitu kama hivyo pia inataka pia tuwapatie tuwajaribu kuwafundisha watoto na pia tuwapatie mwelekeo na tuwapatie mawaidha pia kuwa kazi ni kazi, ushanaelewa, inategemea vile utakavyo wewe mwenyewe utakavyoisarifu ile kazi yako. Kuna best chefs and they earn a lot of money, wanapata pesa chungu nzima, ni chef tu, career yake yeye alikuja akafanya nini, maybe a diploma whatever alipokuwako, Akafanya diploma yake na ya nini ya catering, akajiendeleza hospitality and anafanya vizuri na is earning a lot of money kushinda huyu pengine daktari. Siku hizi watu wapiga kelele ma interns hata kuandikwa hawaandikwi. Sasa yatakaniwa vitu kama hivyo pia tuwajaribu kuwaeleza watoto, si lazima mtu afanye hivi afanye hivi, kwa sababu pia kunatokea na zile depression na frustrations along the way, kwa sababu wafanya kitu ambacho wewe mzazi amekwambia ufanye, lakini wewe hata hukipendi. Sasa vitu kama hivyo pia nataka niwa pia tujaribu kuwapatia mawaidha watoto wetu wajue, na kitu muhimu nidhamu. Nidhamu ni kitu muhimu sana kwa watoto, hasa watoto wa kike, lakini hata watoto wa kiume lazima wawe na nidhamu, maanake bila hiyo nidhamu ni tabu. Watoto wa kiume wangapi sasa pia wanaingizwa kwenye mambo ya usharati, mambo ambayo si ya sawa, eh? Hata hizo stori za drugs na nini ni kwa sababu watoto hawana mwelekeo, hawapati yale mawaidha, wazazi pia wamechukua backseat, hawajui. Most of the time mtu hujui hata mtoto wako hiyo simu anakaa nayo anaifanyia nini wala anaifanyia nini, ana communicate na nani, hujui, huna habari. Hasa vitu kama hivyo inatakaniwa, na ndio nasema mwanamke ndio muhimu ndani ya nyumba, kwa sababu yeye ndio ataleta yale maadili mazuri kwenye nyumba na yale watoto wao, because mwanamke lazima uappreciate ile umuhimu wa yule mwanamke kwenye society, kwa sababu yule mwanamke ikiwa atalegeza kamba ndani ya nyumba, basi atalea watoto ambao watakuja kuwa useless na watakuwa pia shida kwa community yetu na kwa society.
Kwa mujibu wa profesa huyu, siku kama hii ni fursa ya wanawake kujitambua, kujithamini na kufahamu kwamba wana nafasi sawa na wanaume katika kila sekta ya maisha.
Mahali pa kazi kama mnavyojua, kazini kuna watu wa tabaka mbalimbali, watu wa aina mbalimbali. Si kama nyumbani utasema uko na family basi nyinyi ni ndugu na nini. Sasa unapata watu watoka kwa kila mahali, tabia zao ni tofauti na nini. Sasa inataka kama tunavyozungumza, lazima mwanzo kuwe na ile teamwork kwenye kazini, na huwezi ukatarajia watu wote kwa mfano watakuwa wanapenda wanawake, ama ukizungumzia kuna watu ambao wamekulia kama tunavyosema hizo kunyanyaswa, wao wamekulia kwenye familia ambao hawathamini mwanamke. Hasa watu kama hao wakija pale kazini, namna yao ya kutathmini mambo ni tofauti na yako wewe. Sasa kitu muhimu mimi ninavyoona kwenye kazi, mwanzo wanasema lead by example. Wewe mwenyewe ukiwa wataka wanawake wajiendeleze, wewe unazungumzia habari ya haki za wanawake. Je, wewe pale kazini kama leader wafanya nini kuhakikisha kuna hizo haki za wanawake? Na si wanawake mwanzo, kama hapa kazini kwa mfano tuko na tunaita gender mainstreaming. Tunahakikisha kwenye kila nyanja zetu zote za hapa kazini, maofisi, idara fulani na idara fulani, tunahakikisha wanawake pia wanapata ile fursa, na wao pia tunajumuisha wanawake kwenye zile shughuli ambazo tunazifanya hapa kazini. Na sasa kama nilivyokuambia mwanzo, hichi ni chuo kikuu cha ufundi. Hasa pia kuna changamoto kwa sababu masomo kama hayo ya sayansi, masomo kama ya ufundi huwa mara nyingi kuna ile kuwa impression ama kuna ile watu kufikiria kuwa hizi ni kazi, haya ni masomo ya wanaume. Wanawake kazi yao ni masomo ya humanities, ushanielewa? Mambo ya science ni ngumu hizo, wewe huwezi hesabia, wewe huwezi, ushaona? Ukimwambia habari ya hesabu na nini. Sasa vitu kama hivyo lazima ujaribu kuvunja hizo maneno kama hayo, ili wewe wenyewe wape nafasi wale watoto wa kike wakiwa wanasoma. Sasa tunajaribu sana, ndio kama ninavyokuambia lead by example. Kukiwa kuna committee, hakikisha na wanawake wako pale, ushaona, Kukiwa na enrollment ya wanafunzi ambao mnawatukua, hakikisha tuna ule usawa wanawake na watoto wa kike na watoto wa kiume, wote unawapa fursa kupata ile education. Maana pia hiyo ilikuwa pia ni kitu muhimu zamani, ilikuwa wanawake wanarudi wako nyuma kwa mambo ya education na nini na mambo ya elimu. Sasa pia unahakikisha wanapata watoka enrollment. Sisi wenyewe tuko na tunaita performance contract targets ya kuwa lazima tunaongezea watu ambao wanawake ambao wanasomea mambo ya uhandisi, mambo ya ufundi, mambo ya sayansi, masomo ya sayansi, ili tuwapatie ile fursa wao waweze pia kuingia kwenye nyanja kama hizo na wao wajulikane. Ndio nakwambia hiyo lead by example. Kama hivi sasa nataka kuanzisha wale watoto ambao wamefanya vizuri kwenye engineering, mechanical engineering, electrical engineering, architecture, civil building and civil engineering, marine engineering, medical engineering. So zile masomo ya engineering, okay? Alafu sasa kuna ICI, tuna Institute of Computing and Informatics. Utashangaa wewe kwa sasa hakuna lecturer kwenye ICI ambaye ni mwanamke. Kwenye hiyo taasisi yetu ambayo ni ya ICT hakuna lecturer mwanamke. Sasa unajiuliza kwa nini? Sasa hii ndio tunasema sasa nataka wale watoto wakisha kumaliza ile degree yao ya kwanza, wanawake ni wachukue kila idara, ni wachukue wanawake watatu watatu watatu, waende masters, wamalize wafanye PhD yao, alafu waendelee wawe hapo ni walimu wa kufundisha. Sasa ile unaongeza pia wale walimu wa kike katika hichi chuo chetu.
Ni siku ya kuenzi historia yao, mafanikio yao na kujikumbusha kuhusu wajibu wao kwa jamii. Akiangazia swala la unyanyasaji na unyanyapaa dhidi ya wanawake, Profesa anasisitiza kuwa mshikamano, ushirikiano na viongozi kuwa mifano bora kwa jamii ni hatua muhimu katika kukabiliana na changamoto hizo. Anaongeza kuwa wanawake wanapaswa kupewa nafasi na kuwezeshwa kitaaluma na kijamii.
Wanawake wawe empowered, itawasaidia sana na italeta tofauti pia. Na maanake kama ninavyosema, ukimempower yeye pale nyumbani pia kutakuwa na tofauti, vile anavyo articulate mambo yake nyumbani, anavyofundisha watoto wake ni tofauti na mtu ambaye hana. Mtu angojee nini kuomba omba kila saa inakuwa tabu sana. Tunawatafuta wale ambao hawakupata kufanya vizuri ya kuweza kufanya diploma ama degree. Ushaona? Sasa tukaja na 6 months course. Kwenye ile kozi ya miezi 6, miezi 3 atakuwa hapa afundishe, miezi 3 tunapeleka industry. Ushaona? Hapo sasa hands on, anapata ile uzoefu wa kazi. Alafu akimaliza, mara nyingi wale industry wanamchukua, wanamwandika, na ama yeye mwenyewe anaanzisha biashara yake mwenyewe kutokana na zile skills ala zile taaluma ambazo tumemfundisha. Sasa utakuta mtu ambaye alikuwa watu wanaotaka welding, heavy machine operations, electrical installations na nini, no, wanafanya hizo short courses. So sasa tunafanya pia solar installation. Sasa unawachukua wale, na tulikuwa tunajaribu kufanya 70% wawe ni wanawake ambao pengine alizaa akaacha masomo, amekuwa desperate, ama ameachwa, ni mjane, ama pengine hata wameachana tu, amekuwa divorce tu. Sasa tulikuwa target yetu zaidi 70% iwe ni wanawake, alafu 30% iwe ni wanaume. Sasa hiyo programu hiyo ilikuwa successful, iko na mpaka kesho iko very successful mpaka to the point, na ilikuwa GIZ mwanzo walikuwa wanalipiwa kila kitu including ile fare wao kuja, kwa sababu sasa wakati huo wao hawajiwezi, ushaona, wataka ile support, unawapatia stipend ya ile fare, waje wakirudi waende waje makazini, waje wasome, wamalize, warudi nyumbani, so that wakimaliza basi wale watu wa industry, kwa vile ashaizoea ile kazi, sio ashamfundisha. Sasa badala ya kumchukua mtu mwingine ambaye atakuwa aje tena kuanze kazi tena kumfundisha, wanaona huyo already ashakuwa na uzoefu na hii kazi, Wanamwandika tu ile nini. So most of them ama wengi wao waliweza kupata vibarua hivyo kazi hizo kazi, na wengine wameanzisha wenyewe garaji yao ya welding, garaji ya kufanya hivi, ya kufanya hivi. So unakuta ni muhimu tuwa empower. Mimi naamini kuwa ukimuempower, na si lazima mtu kila mmoja aandikwe, wengine wenyewe wanaweza kujiandika. Na tuambia watoto wetu siku hizi hapa university wakimaliza, tuambia msikae mkangoja kuandikwa, tafuta njia ambayo nyinyi wenyewe mwaweza mkajiandika na mkaandika na watu wengine. Kwa hivyo ukiwapatia zile taaluma za kufanya na nini, naona kama ambao na kuwe na peace muhimu pia, kuwe na amani, kwa sababu kukiwa na hiyo amani economy itainuka pia. Lakini kukiwa saa yote ni nini watu leo kila siku tuambie tusiende kazini, kusiwe na hivi, kusiwe, sasa inakuwa kidogo pia inaleta hayo matatizo.
Aidha, wazazi wana jukumu la kuwasaidia mabinti zao kuwa imara, kuwa na msimamo na kujua mipaka yao.
Mwanzo kuna support ya wazazi, kwa sababu wazazi wanakwambia ni vizuri usome, ushanaona ni muhimu kusoma na nini. So nilipomaliza my first degree, nilipokuwa sasa nataka nikamwambia mama mimi nataka kufanya masters. Hey, bado tu namwambia hii bado degree haijatosha hii mpaka ufanye masters. Nikaenda nikafanya masters. Ushaona? Nilipomaliza masters na sasa nikirudi namwambia mama sasa kuna kitu kinaitwa PhD. Sasa ndio mamangu akaniambia basi sasa mwanangu acha nikueleze. Utaifanya hiyo PhD lakini mwanzo hebu olewa sasa. Ushaona? Afadhali mwanzo olewe kisha alafu utaendelea na hiyo PhD. Ushaona? Kaka nikafikiri nikasema pia manake kama mama wajua pia akaniambia wewe kama mwanamke pia utakuwa na muda wa fulani kisha utakuwa huwezi kuzaa tena. So lazima pia ufikirie habari ya kuwa lazima na wewe uolewe, ushaona, na mimi kama mzazi nitafurahi na nini. Sasa unajua yule mzazi akiwa na mamangu alikuwa ni kama my friend, ushaona. So ndo nikaolewa. Ushaona, na ni mume ambaye alikuwa namjua tangu tutasoma, in fact alinisomesha tuition, lakini to cut the long story short, kwa sababu yeye alikuwa pia ni mtu ambaye pia alikuwa yathamini elimu. Nikamaliza master zangu sasa, na yeye kwa sababu yeye alikuwa ni support, na ndio lazima pia upate mtu ambaye atakusupport. Akanisupport. Nilipopata sponsorship ya kwenda kufanya PhD yangu, nikapata scholarships mbili. Moja ikawa ni internally DAAD ya German Exchange ambayo naweza kuifanya hapa Kenya. Kisha nikapata na scholarship nyingine ya kwenda Belgium, na mimi nina watoto wadogo. Sasa nikajiuliza, nataka kweli kuwa away from my kids for that long, kwa sababu nataka kupata PhD? So nikakaa mimi mwenyewe sasa tukakaa na mume wangu tukapiga mahesabu na kujaribu kuelewana. Nikasema no, wajua utarudi ukute watoto strangers to you. Wacha tabia ulizoziacha watoto wametabia wampate tabia nyingine na nini. Nikaamua nitaifanya hapa hapa local. Ushaona? So nikasema international center iko. So I went to ICIPE and I did my PhD there in Nairobi, na mume wangu akawa yuko pia Nairobi hapo, tukawa tuko pamoja, ushaona. Na mwanzo mimi nilikuwa nafanya Mombasa kazi. So alafu nikarudi sasa tukawa Nairobi pamoja hapo, akanipatia support sana. Maanake hata ilikuwa nikirudi kutoka natoka lab, na unajua kazi za lab, mimi nilikuwa naweza nikatoka lab na yeye akaondoka akahama akaja akakaa karibu na hiyo institution ambayo nafanya hiyo PhD, tukatafuta nyumba karibu na pale. Sasa yeye kwenda kazini ilikuwa ni mbali, lakini akawa ako radhi mimi niwe karibu na pale, kwa sababu naweza kuondoka pale naanzisha experiment yangu PCR reaction, huyo naenda nyumbani na shawakorogea korogea, niwapikie wapikie, najua time fulani atakana nirudi back lab, nishawa nini shawapangia, wakija wenyewe wajua watajipakulia, wajua wataosha vyombo, wamalize, na alafu mimi narudi zangu nikija na mimi najiendeleza. So ile support ilikuwa ni muhimu sana. Kuna watu wengine watakukejeli, wanaume wengine wanakuwa wanakuona feel threatened, wana feel manake wako Na ile wasiwasi, na wanakuwa wanaona huyu mwanamke akisoma huyu atampanda kichwani, ushanielewa? Sasa vitu kama hivyo yatakaniwa pia ubalance, ndio hiyo kubalance sasa. Vitu kama nyumbani kuna vitu fulani ambavyo mimi mwenyewe nyumbani lazima nivifanye mwenyewe, ushaona? Japokuwa ni hata kama nikishakuwa VC yangu wamalizika hapa, nikifika nyumbani mimi ni mke wa mtu, ushanielewa? Hasa vitu kama hivyo lazima ubalance, Ujue wakati gani watakufanya kitu fulani, wakati gani watakufanya. Ndio mara nyingi wanaambia watu mkinialika hizi functions za Sunday, maanake sitaki kabisa. Kwa sababu Sunday ndio utakuwa na family yako, wewe mume wako hakuoda whole day, ukirudi wewe jioni umechoka. Hasa ile weekend ndio utakapata na upate ile fursa na wewe kukaa na wale watoto wako, kukaa na mume wako, muweze kuelewana, mzungumze na nini. Sasa vitu kama hivyo pia kubalance ni muhimu sana, lakini zaidi inategemea support utakayopata kwa yule mume. Upate ile support ndio uweze kufanya mambo yako. Bila hiyo support ya mume itakuwa kidogo itakuwa kidogo itatatiza.
Profesa huyu pia anagusia namna anavyofanikiwa kuleta uwiano kati ya majukumu ya kifamilia na kazi, jambo analosema linahitaji nidhamu, ratiba na msaada kutoka kwa familia.
Sasa watu kama hao ni muhimu hata huyo partner mwenyewe mwanzo pia uzungumze naye. Na nafikiri ile willingness pia mimi naona ni vile pia utakavyo wewe mwenyewe kujiendeleza mambo yako nyumbani. Kwa sababu ukiwa wewe wafanya yale, ukifika nyumbani zile tabia za mwanamke, kama mwanamke wajua kazi yako ya kufanya na nini, yule mwanamume hawezi kuwa threatened. Ushaona? Ajua huyu akishafika nyumbani ni mke wangu, ushanielewa? Na hakuna manake mabadiliko yoyote ya kuwa yeye na mwanamke mwingine ni sawa sawa nikiwa nini. So naona kama ambao hiyo mwanzo pia yachangia. Uwezi ukasema wewe umekwenda nyumbani basi hata wewe mwanamke hata ile Jumamosi ama Jumapili huwezi kumpikia mke wako, mume wako. Wewe manake uko saa yote ni nini, ni mfanyikazi tu atakufanyia hizo kazi na nini. Vitu vingine ambavyo ni lazima wewe mwenyewe umhudumie yule mume wako, alitakana pia uvifanye. Watoto wako pia. Unajua watoto wako pia wana ni nini, lazima kuna vitu lazima uwafanyie, wahudumie watoto wako na nini. Sasa vitu kama hivyo yatakana umfanye yule mwanamume asione kama wewe uko pale mwashindana, wataka kushindana na yeye. Nataka uone kama wewe pia wamsupport yeye. Wamsupport. Sasa vitu kama hivyo nafikiri huwa vyasaidia sana kusupport. Kuna wanawake wengine mtu afanya kazi lakini akwambia wewe kila kitu lazima mume, si amenioa, mume ndio afanye kila kitu, mume ndio afanye. Sasa ndio vitu kama hivyo pia vyaleta fitna ndani ya nyumba. Unaona, yule mume ndio pale anapokuambia sasa nenda kazini kufanya nini, afadhali kaa nyumbani. Lakini akiona wewe unamsupport ataona kumbe huyu pia mimi nafaidika pia. Napata faida kwa yeye akiwa na kazi. Ushanielewa? Sasa vitu kama hivyo wanakaa ambao saa nyingine sisi kama wanawake tunaenda tunaita overboard. Ushaona, unakwenda pale, na pia kuna njia ya kumconvince yule mwanamume, sio saa yote wewe wajua nini wewe, you know, wajua nini wewe. So yatakaniwa pia hata kama wamwona hakika yeye anayosema haingia akilini ama haina ni nini, lakini pia ujue utamweleza kivipi, kwa sababu yule mume wako atakapokuwa vyovyote, ushanielewa. So kuna vitu kama hivyo unajaribu pia ubalance especially kama unavyosema, especially ikiwa umemshinda kwa masomo, lazima ubalance sana sana sana. Haswa sisi watoto wanaume wetu wa Kiislamu lazima wajue, ujue. Lakini ndio nakwambia alhamdulillah mimi sijapata shida kama hiyo, kwa sababu najua ile kuweka yale mikakati ambayo yatakikaniwa, najua position yangu kama mke, na najua position yangu kama mama na position yangu kama vice chancellor. Unaona, sasa hizo ni lazima kila saa ukivaa kofia hii Ujiteremshe kwa kiwango cha ile kazi ile ambayo unaifanya. Na ukivaa kofia hii lazima pia uvae, ujiweke kiwango cha fulani. Sasa vitu kama hivyo vyasaidia sana. Kusiwe kuwe na uaminifu, ushaona, kuwe na imani, kusaidiana. So vitu kama hivyo mimi naona vikiwako, yule mume hatoona kuwa hato sikia kama ambaye kuna tofauti ama niko na akawa na wasiwasi ile ya kwa huyu ataka kunishinda mimi ama ataka kunipanda kichwani ama nini, hatakuwa na hilo. So inategemea mwenyewe ujibalance, na hiyo ndio muhimu sana sana sana. Nataka na watu na ile ni nini kuwa kufikiri yule mtu hivi sasa wewe uko na kiwango hichi cha elimu, ushaona, na kila kitu Mwenyezi Mungu ndo amekuruzuku nacho, ushaona. Pia atakana pia urudi kwa Mola wako ufikirie hichi kitu wewe na wao wengine ni sawa sawa, wewe tu Mwenyezi Mungu alikupatia ile nini, ile nafasi ama ile fursa ya kuwa huko, sio kwa ati wewe kuna wengine ambao wana akili pia kama wewe na Mwenyezi Mungu hawakupata ile fursa. Sasa wewe Mungu amkupatia ile fursa ya kuweza kuja kusoma na ukaweza ukapata ile nafasi hii na nini. Mimi wakati tutafanya interview ya Vice Chancellor, manake mwanzo mimi nilikuja as Deputy Vice Chancellor kutoka University of Nairobi, nilifundisha University of Nairobi, nikaja hapa I was a professor from the University of Nairobi, nikaja hapa nikawa DVC. Nilipomaliza nilipokuwa na nika mwanzo nika act for 2 years kabla haijakuwa advertised position. Ilipokuwa advertised, list ya wanaume ndio hiyo shida tena nyingine iliyoko. Manake mimi nilikuwa katika shortlisting, tulikuwa watu 6, wanawake walikuwa in fact watu 7, wanawake wawili, watano wanaume. Na yule mwanamke wa pili hakuja kwenye interview, hakuja. Sasa nikapambana mimi na wanaume watano kwenye shortlisting. Unaona? Sasa lakini Mwenyezi Mungu akajalia nikapita. Sikuwa intimidated wala sikufeel kama hawa wanaume watanishinda ama vipi. Nilijiingiza tu nikajibwaga kwenye ninino ukumbi, nikasema na mimi tutashindana pamoja. Ushaona? Sasa vitu kama hivyo saa nyingine pia inatakana wewe pia uwe na confidence, uwe manake wewe mwenyewe lazima ujione kuwa ile jambo waweza kufanya. Ushaona, lazima wewe mwenyewe uwe na ile makini ya kuwa mimi hichi kitu mimi na wao hakuna tofauti. Na pia ile nini ukiwa umepata ile elimu, wajua wewe umesoma, sasa shida iko wapi? You know? Sasa hutaki kama mwanamke, mara nyingi sisi wanawake twajiteremsha hadhi wenyewe, twajifanya mimi siwezi, kitu kama hicho haiwezekani kwa mwanamke. Na haiwezekani kwa nini? Si wewe ni mwanamke tu kama mwanamke mwingine, eh? Ama wao watakuwa wamekuzidi nini? Maana inategemea ile kazi ambayo unaenda kuifanya. Ikiwa ni kazi ambayo elimu yenyewe wewe na wewe uko nayo, basi mtashindana tu kwa ile elimu kulingana na ile elimu ambayo ama ile ikiwa ni competency yake na yake sawa sawa, si sasa vitu kama hivyo sisi kama wanawake pia tusijirudishe nyuma. Na pia respect kama nilivyosema, ukiwa mwanamke lazima urespect wanaume kazini, wanaume wako, watu wako, community. Lazima pia uwe humble, manake usiseme sasa wewe uko hapo, watu kumefiliwa, hutaki kwenda, watu wana mashughuli wasema hiyo sio level yangu. Ushaona? Sasa hiyo itakuwa pia yaleta chuki, lakini ukiwa embrace na kama alivyosema ile mashinani, maana hata yeye anasema mashinani ya huko nini, hapa Mombasa kuna mashinani pia. Hapa hapa mjini unakuta watu wako hali yao maanake iko dhaifu sana, mpaka ujaribu wewe mwenyewe uwe saa yote unasaidia. Saa yote hapo messages za watu, nisaidie hivi, nisaidie hivi, nataka kusaidiwa nani. Na sometimes mtu ana kitu anachouliza Hata wewe maskini wajiuliza, maskini hicho kitu anachouliza ni kitu hata wewe kwako wewe hata hakitokuzidishia wala hakitokupunguzia kitu. So nafikiri muhimu ni ile uwe, wanazungu wasema down to earth, pia na wewe uwe down to earth, uweze kuwa ukumbuke watoka wapi. Saa yote lazima ukumbuke watoka wapi, na ukumbuke Mwenyezi Mungu amekupa hicho kipawa ama amekupa hiyo elimu kwa sababu yake. Unaona vitu kama hivyo, saa nyingine Mwenyezi Mungu amekupa ni sababu tu wewe ya, na angeweza kumpa mtu mwingine. So lazima pia uwe ujaribu, ndio nasema hiyo balancing act uliyoisema ni muhimu sana.
Hata hivyo, anasema changamoto bado zipo, zikiwemo ndoa za mapema, mtazamo wa kidini kuhusu nafasi ya mwanamke, mavazi, wazazi kutopata muda wa kuzungumza na watoto wao, pamoja na baadhi ya viongozi kutumia wanawake kwa maslahi yao binafsi. Katika siku kama ya leo, ujumbe kwa wanawake wa Kiafrika ni moja: usikubali kufungwa na historia wala mitazamo potofu. Jiamini, jielimishe, jitokeze na uonyeshe uwezo wako. June Lance, Majestic Digital TV.